Sasa watoto, kwa sababu leo mmeabudu pamoja nasi, natamani ibada ya leo na hotuba ya leo nianze na ninyi. Hebu nitazame hapa kidogo. Kulikuwa na mtoto mmoja alikuwa anaitwa Jovini. Hivi Jovini ni mtoto wa kiume au wa kike? Hebu akina Jovini wanyoshe mikono. Hili jina lina shida gani? Kwamba yuko wapi? Yuko wapi? Hebu Jovini anyoshe mkono. At least kidogo nijiuliza, Jovini, hili jina lina shida gani? Sasa huyu Jovini alikuwa na baba yake ambaye alikuwa ni fundi wa kushona makava. Haya makava ya kwenye siti za magari. Na hiki kisa ni kisa ambacho kilitokea kwenye familia ya mchungaji mmoja ambaye namuweka kwenye bracket. Huyu Jovini aliona baba yake akishona kwa kutumia kale kasindano kamoja kafupi lakini kenye ncha kali. Anashona kwa kutumia cherehani akitumia ako kasindano. Na baba yake alisikika mara kwa mara akisema, nitakayemkuta anachezea sindano yangu nitamuua. Hilo neno lisikika likisemwa kwa baba yake. Na baba alisema hivyo ili kuwatishia wasichezee sindano. Wasichezee sindano. Wangapi walishawahi kuambiwa na wazazi wao hivyo kwamba nikikuta unafanya hiki kitu nitakuua? Nyosha mkono, umeangalia huko, simgeukie mzazi, achana naye. Niangalie tu mimi hapo. Mbona mnageuka huko sasa? Haya basi tuachane na hiyo. Siku moja Jovini akakutana na Jessica, mtoto wa kike huyo. Jessica alikuwa na katoto kazuri kakutengeneza ka plastiki, amekanunua kamdoli kazuri. Lakini bahati mbaya kale katoto hakakuwa na nguo, kalikuwa uchi, kale katoto ka Jessica. Jovini akakaangalia, akasema, Jessica, kwa nini mtoto wako hana nguo? Akasema, sina uwezo wa kumvika nguo. Unajua watoto hawa hawajui kama wale watoto ni wa kuchezea, wao wanajua ni watoto kweli. Jovini akaumia kuona mtoto wa Jessica anatembea hana nguo. Akaingia taratibu ndani ya nyumba, akachukua sindano ya baba na kipande cha kitambaa, akaja kumshonea nguo mtoto wa Jessica. Wakati anashona kipande cha nguo ili mtoto wa Jessica avae, hebu niangalie hapa, kama unanisikiliza hebu itikia ehe. Wakati ameanza tu kushona, akasikia getini mtu anagonga. Kuangalia vizuri ni baba yake. Na baba alishasema, nikikukuta unachezea sindano. Sasa Jovini akapiga hesabu zote, kugawanya, kujumlisha, kuzidisha na kutoa. Akapata jibu rahisi kabisa, ni la kuimeza ile sindano. Mbele ya macho ya Jessica, Jovini akachukua kile kisindano, sio kirefu sana, ni kama nusu ya kidole, akakimeza, alafu akatulia. Kesho yake baba yake akaenda kazini kwake. Anatafuta sindano, haoni sindano. Anatafuta sindano, haoni sindano. Baba anahangaika, anasema, jamani, nina nguo za wateja, nina makava ya wateja, sindano iko wapi? Akasikia sauti ya Jovini akisema, niliimeza. Unajua kuna wakati watoto wao wanatuambia maneno halafu unacheka tu peke yako. Unaona kama ni kichaa lakini anamaanisha. Ulishawahi kurudi nyumbani unatafuta kitu labda hata suruali yako, unasema kwani mama fulani ile suruali yangu iko wapi? Mtoto anaitikia anasema mjomba ameivaa. Halafu unacheka peke yako. Ulishakusikia kitu kama hicho? Sikiliza, jiongeze, fuatilia kwa haraka sana. Huyo mjomba ni nani? Kama kuna vitu ambavyo niko sensitive sana dunia ya leo, ni vitu vinavyotoka kwenye vinywa vya watu watatu. Huwa ninawaambia mara nyingi sana, kitu kinachotoka kwenye kinywa cha mtoto niko sensitive sana. Kitu kinachotoka kwenye kinywa cha mlevi niko sensitive sana. Unaambiwa Dodoma yote hii ni wachawi tu. Hata Sabato wachawi tu. Usiseme huyu amelewa, nenda vizuri. Mtu wa tatu ni kitu kinachotoka kwenye kinywa cha kichaa. Mtu kichaa anaokota makopo anasema hii meli imeshajaa. Nisingerogwa biashara ingekuwa inaenda sana, lakini mke wangu ndiye aliyefaa, lakini nimeshamsamehe. Fuatilia kilichompeleka jalalani ni kati ya yeye na mke wake. Jovin akasema nimeimeza ile sindano. Sasa baba yake akapuuzia.
Tafuta ile sindano mpaka jioni, lakini kila akitafuta msisitizo ni kwamba nimeimeza. Baba yake akasema hapana, hii sauti haiwezi kuwa ya kipuuzi, nambeba nimpeleke hospitali. Wakaenda mpaka ultrasound, wakapima, wakakuta sindano imesimama kwenye utumbo. Sasa chukua kalamu, weka nukta hapo, alafu tutaendelea wakati mwingine. Sasa mbona niangalie hilo jicho sasa, kwani nimekosea nini? Kwani nimekosea nini? Sasa sikiliza, nataka nikuahidi siku ya leo haitaisha bila kumalizia hicho kisa. Sijakiacha. Wakakuta sindano kwenye utumbo wa Jovini. Ishia tu mahali hapo. Kwa hiyo ukiona tumerudi tena hapa, elewa nitamalizia hicho kisa. Watoto wangapi wananiahidi hatutapiga kelele ili umalizie hicho kisa? Nyosha mkono wako. Basi ukipiga tu kelele umefuta kisa kwa wenzako. Tuombe. Mungu Baba wa mbinguni, katika maisha yetu kuna nyakati unafanya muujiza. Kisa cha Jovini tumekiacha katika eneo lenye uchungu na sintofahamu. Tutakaporudi kuangalia kwamba wewe unaweza kufanya nini, maana hata hivyo huyo Jovini tunayemzungumza habari zake ni mchungaji anayekutumikia hata sasa. Tunatamani kujua nini kilichofanyika katika maisha yake. Neno lako ninalokwenda kulisoma mchana wa leo likapatikane kuwa na nguvu katika maisha yetu na hatimaye kuleta wokovu. Kwa jina la Yesu Kristo naomba na kushukuru, amina. Sasa tega masikio yako kidogo kwa dakika hizi chache, niseme maneno machache pamoja nawe. Somo letu mchana wa leo lina kichwa cha somo kinasema ng'ambo ya bahari mbili. Ng'ambo ya bahari mbili. Kwa sababu leo kuna matukio mawili, ni uimbaji lakini pia ni uzinduzi wa mahubiri. Nitataka kuzungumzia madhara ya hizi bahari mbili ambazo nimezileta kwenu mchana huu wa leo. Na kabla sijaenda huko nikukumbushe jambo moja. Uimbaji ni ibada ambayo ilikuwa ikifanyika kila jambo kubwa likifanyika. Muda wangu hautoshi ningekueleza. Mwenyezi Mungu alipoumba hii dunia yote hii mnayoiona, akaumba vyote vilivyomo, akaumba nyangumi wakubwa, akaumba tembo, akaumba wanyama wakubwa kuliko tembo na nyangumi, akamuumba na mwanadamu ambaye hakuwa na rangi inayoeleweka leo. Maana rangi yake aliitwa Adamu, yaani mwekundu, rangi iliyochanganyikana hivi, nyekundu sio nyekundu, yellow sio yellow, ni rangi fulani hivi amazing. Akamuumba mwanadamu ambaye maandiko yanasema meno yake yakicheka yalibadilisha rangi yaking'aa ng'aa, sio kama haya ya kwetu ambayo wakati fulani. Kwa hiyo alikuwa ni mwanadamu wa pekee sana. Sasa Mungu alipomaliza uumbaji, Biblia inasema zilisikika nyimbo, mziki wa nyimbo kama tuliosikia leo kibada wanaimba pa pa, ni mfano wake. Zilisikika nyimbo. Unasema mchungaji, unasoma wapi mahali hapo? Nisikiliza vizuri, katika kile kitabu cha Ayubu, Ayubu kiko mahali hapo, sura ya 38 na ule mstari wa 4 hadi wa 7, Biblia inaeleza hayo. Malaika waliimba, nyota ziliimba. Kwa nini ziliimba? Bwana alikuwa amefanya kazi takatifu, ameumba, amekamilisha. Niangalie hapa kidogo. Ameumba wanyama wa pekee. Niseme nini kuhusu mnyama anaitwa nyoka? Kabla hajalaniwa, aliyekuwa na mbawa zake, akipaa mziki unasikika mbawani, na hata wanyama wengine wanamwangalia, wanashangaa mziki unaotoka ndani yake. Kwa hiyo malaika wakaimba, ishara ya kwamba Mwenyezi Mungu kazi aliyoifanya ilikuwa takatifu na ya pekee. Nataka nikukumbushe, Mungu alipoumba mwanadamu, katika utaalamu wake, kwenye kona moja ya mwili wako, niangalie hapa, mahali fulani kwenye kona ya mwili wako kuna kifaa ambacho nyaya zake zimeunganishwa na mziki. Amini usiamini. Na huu utafiti unasema mtoto huelewa mziki akiwa bado yuko tumboni. Kina mama mnaoendelea kuzaa mnisikilize vizuri. Hizi mnazokesha mnaimba hani hani na una mimba. Bwana akutie nguvu.
Walifanya utafiti, mtoto ameimbiwa wimbo akiwa tumboni, na alipozaliwa hakusikia tena huo wimbo. Alipoonekana umri wa kujitambua, walipopiga gitaa ya sauti ya ule wimbo, alisikika yule mtoto akiimba wimbo aliokuwa anausikia tumboni. Na walipomuuliza huu wimbo unaufahamuje, anasema kuna mahali niliwahi kusikia ila sielewi ni wapi. Imba nyimbo zenye kuleta faida kwa mtoto wako kama wewe ni mjamzito. Achana na habari ya nyimbo ambazo akija kutoka humo umetengeneza kakibaka fulani ambako hakaelewi, unaambiwa maisha haya bila pombe hayaendi, unaimba. Huo ni wimbo anaimba mwanamke mwenye mimba. Kwa hiyo waliimba wakati ule, malaika waliimba wakati wa uumbaji. Niseme nini juu ya tukio la kuzaliwa kwa Yesu Kristo? Baada ya kuzaliwa kwake, mtoto aliyekuwa katika eneo ambalo ni hafifu, eneo la vinyesi vya ng'ombe, jeshi lilishuka kutoka mbinguni, malaika waliovaa mavazi yanayong'aa, ulisikika mziki ukiimbwa kwa nguvu zote. Huo ni mziki, mfalme amezaliwa. Hebu fuatana pamoja nami. Wakati wana wa Israeli wanatoka Misri wakivuka bahari ya Shamu kwenda Kanani, walipoivuka ile bahari waliimba wimbo wa kumshukuru Mwenyezi Mungu. Sasa nisikilize, tazama hapa pamoja nami. Kama uko nami, hebu nipungie mkono kidogo. Kuna kitu nataka niongee na wewe mahali hapa. Kwa nini hawakuimba wakiwa Misri? Nikupe hii habari kidogo. Wana wa Israeli wakiwa Misri walikuwa ni watumwa, na sheria ya wale wa Misri walikuwa wanamwamini sana Farao, walimuona ni mfalme wa pekee. Sasa wakikutana na wana wa Israeli, yani kama unatembea ukakutana na Misri, wewe Mwisraeli unalala chini, Misri anakanyaga kwenye shingo yako, alafu namsalimia. Alfajiri na mapema hawakuwa na muda wa kulala, wanaondoka kwenda kufyatua tofali, wanajenga mapiramidi, wanakata nyasi za kulisha wanyama wa Misri. Walikuwa ni watumwa. Watoto wao walishuhudia wazazi wao wakienda uchi kama unabii ulivyosema, wakitembea uchi mbele ya watoto wao. Na katika hayo maandiko yanasema miaka 430 waliishi maisha ya mateso hayo. Walilia machozi yakaisha, waliomboleza maombolezo yakaisha. Kuna wakati unaishi kwenye shida, unalia hadi kile kilio kinaisha. Kuna wakati unaweza kuambia watu niombeeni, ninaumwa, ninaumwa. Miaka ikiendelea na yale maombi sasa huwezi tena kuzungumza. Wana wa Israeli miaka 430 wako utumwani. Siku moja isiyokuwa na jina, tazama hapa, wakaondoka Misri kwa pigo baya sana la kufa kila mzaliwa wa kwanza. Mzaliwa wa kwanza wa ng'ombe alikufa, mzaliwa wa kwanza wa wadudu alikufa, mzaliwa wa kwanza wa wanyama alikufa, mzaliwa wa kwanza wa wanadamu alikufa. Walipokuwa wakizika, Biblia inaeleza hivyo, walipokuwa wakizika wale wazaliwa wa kwanza waliokufa, Israeli wakaanza safari. Wanafika katikati ya safari yao, hatua chache, wanaona mbele yao kuna bahari, kushoto kuna milima, kulia kuna milima. Na walipofika pale bado wanafikiria, wakaona jeshi la Farao, mamia ya wanajeshi yanakuja, yanakuja. Watu wanamuuliza Musa, hapa tunafanyaje? Musa anawaambia, simameni tu mkauone mkono wa Bwana, maana hawa wa Misri mnaowaona leo hamtawaona tena. Biblia inasema Musa akaambiwa apige maji yale kwa kutangulia kwanza. Maji yanagawanyika, ya kulia yanakwenda kule, kushoto yanakwenda kule. Wakiwa katikati ya bahari, nisikilize, mashaka yanaanza. Hivi kweli tutavuka au ndio yatatufunika tukiwa humu humu? Napenda sana mwanatheolojia mmoja anasema wakiwa katikati ya safari, maana kwa sababu kilichokauka ni maji ila viumbe bado wapo, kuna wengine ambao maji yaliwakuta bado wanaokota samaki pale. Anasema siku nyingi sana anaokota, wenzake wako safarini, anaokota samaki, visamaki vidogo vidogo vinavyochelewesha watakatifu wa Bwana. Walipovuka ile bahari, Biblia inasema wakaimba wimbo. Katika lile fungu tulilosoma kwamba wataimba wimbo wa Musa na mwana kondoo. Huu wimbo upo kwenye historia mpaka leo. Kwa nini upo kwenye historia? Waliimba kutoka moyoni. Hakuna aliyeimba kwa maigizo, hakuna aliyeimba kwa maonyesho, waliimba kutoka moyoni.
Hakuna aliyesema leo tumewafunika. Walijifanya wanaweza wakibada, wametukuta tumefunika, hadi wamelaumu na nauli zao. Walijifanya Ikulu wanaimba, tumewachapa, tuko vizuri. Hawakuimba hivyo. Walisema ni makuu na ya ajabu matendo yako yeye nani jamani? Sasa nisikilize vizuri. Kwa nini hawakuimba wakiwa Misri? Wasingeimba wakiwa Misri kwa sababu Misri ni katika nchi ya dhambi. Utaimbaje ukiwa Misri? Utaimbaje wewe mwenyewe hauna hata ibada ya Bwana? Utaimbaje Misri hata Bwana wa kweli haumwelewi? Utaimbaje Misri hata matoleo ya kafara ya Bwana huijui? Utaimbaje Misri hata neno la Bwana huwezi kulisoma? Kinachofanya hata leo hatuwezi kuimba vizuri, mnaona kakwaya kanaibuka wiki tatu nne mwezi kanakufa, ni kwa sababu tunaimba tukiwa Misri. Kasauti tu kakisikika vizuri, wakati mwalimu anasema asante Yesu, hii sauti ya kwanza nimeipata. Kuna kahuni kamoja anasema hii sauti ndiyo yenyewe. Bado tuko Misri. Tunaimba sisi wenyewe, tuna vinyongo mioyoni. Waimbaji wanaoneana wivu. Ukiimba sana wanakwambia tulianzia hapo, nenda taratibu. Hakuna nayeonea fahari mwenzake kufanya vizuri. Ukijifanya wewe unachukua chukua mic sana, anasema mama wa kelele. Tena hata ukigawa mic, ngoja tujiweke pembeni, wapo wenye mic zao. Acha huo upagani. Hauwezi kuimba ukiwa Misri. Dhambi zinafanya kwaya nyingi sana zife. Nisikilizeni waimbaji, niwaambie hii habari. Kwa kweli kwaya inayoimba na ndani ya kwaya wana matendo ya Misri, hiyo kwaya haiwezi kufika mahali popote. Mnaimba baada ya zoezi mnagawanyika wawili wawili, sio kwamba mnaenda kuomba, mnaenda kufanya mnachokijua. Misri. Sio hizi kwaya zilizokuja hapa. Nawapa taarifa ili muambie zile kwaya zilizobaki kule. Kuna kwaya zinaimba na zinaa inaendelea ndani yake. Na wamegawana kabisa, walishaambiana ile ngoma ya mwalimu, ile ngoma ya katibu, ile ngoma ya mwenyekiti, ile ngoma ya mhazini, msiiguse. Sasa mchungaji, mbona nataka kuharibu kwaya day? Haya naiacha. Ninatoa hata hivyo umeshatoa zaka na sadaka na matoleo mengine, ngoja nisiharibu. Lakini ukweli ni kwamba walichoogopa wana wa Israeli kuimba ni kwa sababu walikuwa bado wako Misri. Kwaya zetu leo hazimbi kwa viwango kwa sababu dhambi imefunika zile kwaya. Hata wahubiri leo hatuwezi kuhubiri kama inavyohitajika, kwa sababu hata mahubiri menyewe kuna wakati unawaza ukemee dhambi fulani, unasema leo somo langu ni la kukemea zinaa. Ukiangalia kona ile kuna kimada wako, ukiangalia kona ile kuna kimada mwenzako. Dhambi imezuia kuimba kwa viwango. Kwa hiyo wana wa Israeli wasingeimba, maana walikuwa Misri, wasingeimba kwa dhati, dhambi ilikuwa imewafunga. Nataka nitoe wito kwa waimbaji leo ambao mnamwimbia Bwana katika mchana wa leo, mko kwenye kwaya day ya leo, ili muimbe vizuri kwa viwango, lazima dhambi ife maishani mwenu. I wish kila mmoja aliyeko mahali hapa, usiimbe tu kwa sababu ni sanaa, usiimbe tu kwa sababu umepewa sauti. Hata kama ungekuwa na sauti unaimba kuliko Lucifer. Unapoimba na wakati huo huo uko dhambini, wewe ndiye mwenye maneno magumu. Watu wakijiunga na kwaya, ukimlopokea neno anahama kwenye kwaya hiyo. Kwenye kwaya hizi kuna watu wana maneno ni kama wamefungiwa mashine kwenye ulimi wao. Akikwambia neno haurudi tena kwenye hiyo kwaya. Kama mwalimu aliyenikatisha tamaa mimi. Kwa nini hawakuimba wakiwa Misri? Kwa nini hatuwezi kuimba vizuri sasa hivi? Kwa nini tunaimba chini ya kiwango? Tukiimba tu tukipewa amina, mabawa yanainuka, tunasema sisi ndio sisi. Tunasema sasa si tumeshaanza kuwa waimbaji sasa wa kimataifa, si tumeshaenda na Rwanda na Kenya, Sasa sikiliza, achaneni na nywele za kipilipili, wekeni na karasta ili mkiimba mnatikisa kidogo. Sikiliza. Ibada ya leo ni kama sio tamu sana. Kama sio tamu sana vile. Asante sana mwalimu.
Chini ya kiwango, dhambi inaleta aibu, dhambi inatesa, huzuni kubwa, dhambi inaua, tuikimbie, tuichukie, hapendi dhambi.
Sikiliza vizuri wimbo kwa kutafakari vizuri rafiki.
Dhambi imetufanya tuishi maisha chini ya kiwango, dhambi inaleta aibu, dhambi inatesa, huzuni kubwa, dhambi inaua, tuikimbie, tuichukie, hapendi dhambi. Maisha chini chini, sababu ni dhambi, hata kifo sababu ni dhambi tu. Maisha chini chini, sababu ni dhambi, hata kifo sababu ni dhambi tu. Dhambi imetufanya tuishi maisha chini ya kiwango, dhambi inaleta aibu, dhambi inatesa, huzuni kubwa, dhambi inaua, tuikimbie, tuichukie, hapendi dhambi. Dhambi imetufanya tuishi maisha chini ya kiwango, dhambi inaleta aibu, dhambi inatesa, huzuni kubwa, dhambi inaua, tuikimbie, tuichukie, hapendi dhambi.
Asante sana waimbaji, Mwenyezi Mungu awabariki sana. Mnaweza tu msiondoke, mbaki mahali hapo. Asante sana waimbaji. Nisikilize mpenzi msikilizaji uliyeketi katika ibada ya leo. Kitabu cha Ufunuo, natamani nimalizie na hiki kitabu katika neno la leo. Sura ya 15 mstari wa kwanza, nami nitasoma hadi ule wa 3. Biblia inasema, kisha nikaona ishara nyingine katika mbingu iliyo kubwa na ya ajabu, malaika saba wenye mapigo saba ya mwisho, maana katika hayo ghadhabu ya Mungu imetimia. Fungu la pili, tena nikaona kitu kama mfano wa bahari ya kioo iliyochangamana na moto, na wale wenye kushinda watokao kwa yule mnyama, sikia, na sanamu yake, na kwa hesabu yao ya jina lake, walikuwa wamesimama kando kando ya hiyo bahari ya kioo, wenye vinubi vya Mungu. Nao wawimba wimbo wa Musa mtumwa wa Mungu na wimbo wa mwana kondoo, wakisema hivi. Wanasemaje? Ni makuu na ya ajabu matendo yako, e Bwana Mungu Mwenyezi, ni za haki na za kweli njia zako, e mfalme wa mataifa. Sikiliza kanisa, walipovuka bahari waliimba, na sasa sisi ni Israeli wa kiroho. Kuna bahari ambayo lazima tuivuke ili tukaimbe katika ule wimbo wa Musa na mwana kondoo. Uimbaji ulitarajiwa kuleta mwamko mioyoni mwetu. Nisikie kidogo mahali hapa. Kwa nini leo hatuwezi kuimba sana? Hata mnaoona wanaimba mahali hapa, hata hizi kwaya zilizoko mahali hapa, kuna wakati unaimba kawimbo kazuri, unajipa moyo, baadaye moyo unakumbuka dhiki yako, bahari yako, Ng'ambo haujafika. Unaimba unasema mimi ni mbarikiwa. Unakumbuka nyumbani kuna makaburi 7 ya watoto uliowahi kuzika. Unaimba unasema mimi niliyefanikiwa, mimi niliyebarikiwa. Unakumbuka mwili wako unatafunwa na virusi vya ukimwi. Unaimba unasema katika wenye furaha mimi ni wa kwanza. Unakumbuka una miaka 40 haujaolewa. Unaimba unasema mimi ndiye ninayemshangilia mfalme. Kawimbo kazuri. Baadaye unakumbuka hata ndoa yako haina amani. Hapa tuliokaa hapa kila mmoja na bahari yake inayomzuia kuimba. Ukitaka tu uimbe, unakumbuka mabaya yanayokusonga. Unataka uimbe useme wewe Bwana ni wa kweli. Unakumbuka uko kwenye ndoa miaka 20 na haujapata mtoto. Nataka nikuulize mchana wa leo, una bahari gani inayozuia usiimbe mpendwa? Tuseme nini watu ambao wapendwa wao wameshalala? Unataka kumsifu Bwana, mara unayaona machozi yanalengalenga. Unakumbuka msaada wa mume wako ambao alikuwa anakupatia mlivyokuwa mnabadilishana mawazo, na leo hayupo tena duniani. Nyimbo zinakata. Unajifariji, unaimba, unasema nitakutumikia Bwana. Unasema wewe ni wa pekee na wa kweli, wewe ni Mungu ninayekupenda. Unakumbuka daktari amekwambia kwa kansa hii hautapona. Unataka uimbe useme nitalukaluka. Unagundua una miaka 60 na kitu. Unasema kila mmoja na bahari yake, kila mmoja na mateso yanayomuumiza. Wengine wakigeuka wakiangalia majumbani mwao, wakiangalia idadi za ndugu na marafiki walio makaburini ni wengi. Haijapita mwaka umezika mtu, haijapita mwezi umezika mtu. Hiyo ni bahari inayotutesa. Unakuja hata hapa kanisani leo ni kwaya day, tunaimba, watu wanafurahi. Kuna mtu akigeuka nyuma hata kitini cha unga hakimo ndani. Bahari iliyomfunga. Kuna mwingine hapa mwanamke anaimba anasema, Mungu nakushukuru kunipa watoto, wewe ni Bwana unayebariki. Akikumbuka mtoto wake wa pili yule wa kike ndiye danga linalojiuza pale Sinza, ndiyo danga linalojiuza pale Swai. Maumivu yanakuja moyoni. Kuna mwingine anaimba anasema, Mungu wewe ni wa kweli, unastahili baraka, unastahili kuabudiwa. Akikumbuka mtoto wake yule wa kiume ndiye mtafunaji wa mirungi, ndiye mlaunga, anaiba kuku za nyumbani kila leo. Wana wa Israeli wangeimba, lakini Misri iliwatesa. Wakikumbuka wanavyokanyagwa katika shingo zao, wakikumbuka wanavyolala njaa, wakikumbuka viboko wanavyopigwa, wakikumbuka namna wanavyoumizwa. Mchana wa leo una bahari gani inayokuzuia kuimba? Come to your sense. Usijifanye kwamba umesahau, hata hapo ulipo unayo bahari. Unaimba unasema, Mungu wangu nitakuabudu, Mungu wangu nitakusifu, umeniumba kwa namna ya ajabu na ya kupendeza. Lakini moyo wako unakwambia shepu hiyo sio ya kuumbwa kwa namna ya ajabu. Una bahari gani? Mateso gani unayapitia? Dunia ambayo kila mwanadamu yupo kama hayupo. Tunatembea tumekufa. Vijana mko mahali hapa, mna bahari ya kukataliwa. Unaimba lakini ukikumbuka umechumbia watu wanne, wote wanakwambia wewe sio type yao. Uko kwenye kabahari hakuna umia. Yes, wewe ndio una pesa. Yes, CRDB nasoma sikatai, ndio NMB nasoma, lakini nyumbani kwako unaingia saa ngapi, unatoka saa ngapi? Ndio una kazi ya milioni 5 kwa mwezi, milioni 12. Wewe ndiye umekuwa mtumwa wa nyumbani kuliko hata house girl. House girl anachezea sofa za mamilioni. House girl anatazama TV ile ya inchi 60. Wewe ni wa kutoka saa 10 kama mtumwa, unarudi saa 5 kama mtumwa. Hiyo nao ni bahari yako. Unatamani useme Bwana nina pesa, nataka nikuimbie. Unagundua ile pesa haijaweza kununua amani kwenye ndoa yako. Ndio una cheo tunaelewa, lakini mwanamke akiunguruma hata wewe tumbo linakatakata. Mama amekufunga. Nao wawimba wimbo wa Musa na mwana-kondoo baada ya kuvuka ile bahari. Asante sana. Hebu nitulizie kidogo niseme hili neno. Hebu nitulizie kidogo niseme hili neno rafiki.
Nataka nije kwako nikiwa na matumaini haya. Niangalie hapa kidogo niseme hili neno. Katika hiki kitabu, nataka nije kwako na kitabu hiki cha Ufunuo. Nije na neno la matumaini mchana wa leo. Kitabu kile cha Ufunuo wa Yohana sura ile ya 21. Nataka nisome pamoja nawe ule mstari wa kwanza. Neno la Bwana linasema hivi: kisha nikaona mbingu mpya na nchi mpya, kwa maana mbingu ya kwanza na nchi ya kwanza zimekwisha kupita, wala, kama uko nami sema amina, wala hapana bahari tena. Ninaiona asubuhi njema ya marejeo ya Yesu. Bahari ya magonjwa imepotea, bahari ya kifo imepotea, bahari ya mateso ya kazi imepotea, bahari ya saratani imepotea, bahari ya mwenzi mwenye dharau imepotea, bahari ya umasikini imepotea, bahari ya kukataliwa imepotea. Nitaiona ile asubuhi njema, watakatifu wa Bwana, oh my God, wakikabidhiwa vinubi, safari ya siku 6, wakisafiri sayari hadi sayari. Biblia inaniambia watasikika wakiimba sasa nyimbo zinazotoka moyoni. Sio leo tunaimba hapa, baadaye unakumbuka nyumbani hela iliyobaki ni shilingi 100. No, bahari itakuwa imepita. Je, unatamani kuwepo pale? Wewe uliyezingwa na bahari, bahari ya kufiwa, umezika watu. Kati ya watoto 10 ulionao, watatu wamekuwa vichaa. Hata ukitembea nao, ukikutana nao, hauwezi kujitambulisha kwao. Baba na mama mna hadhi na heshima, lakini watoto wamekuwa hawaeleweki, wamekuwa kama kuku mitaloni wanazini, katika nyumba za wageni wanazini, na wakirudi hapa wanaimba kama wadogo zake na malaika. Asubuhi njema, wakati watakatifu wakiwa wamekombolewa na sauti hizi zimenyoshwa, zisiimbe kwa kiburi, zisiimbe kwa majivuno. Naiona asubuhi ya watakatifu wakipaa. Wekeza kwa Bwana tupae ile asubuhi njema. Umelia kiasi gani? Tulia sekunde chache hapo ulipo kabla hujasikia huu wimbo. Umelia kiasi gani? Hata hivi ninavyozungumza kuna watu wanaumia. Ana heshima tu akiwa kwenye kutano kama hili, akitoka nyumbani ni kama karatasi. Hata watoto hawatambui uwepo wake. Watu wako hapa wana amani, maana wako mahali hapa, lakini nyumbani hakukaliki, ni moto wa kuotea mbali. Yuko mahali hapa naimba, ni mwimbaji kutoka Kibada, ametoka out ndio amekuja Dodoma, lakini anawaza kule nyumbani atarudije. Hakuna amani kule nyumbani. Ndiyo ni kwaya ya Chamwino Ikulu, ndiyo ni kwaya ya Ihumwa, lakini kule nyumbani unavyoimba moyo wako unakuambia nini? Kuna mateso ukiyakumbuka hadi nyimbo zinapotea. Huwezi kuwa unaimba unasema tutarukaruka, wakati huu unaambiwa CD4 zako zimeshuka sana sasa hivi. Wala hapana bahari tena, mambo ya kwanza yamekwisha kupita. Wekeza moyo wako kwa Bwana, turukeruke tukiimba wimbo ule wa Musa na wa mwana kondoo. Sikia huu wimbo tunapokwenda kufunga ibada hii. Na unaposikiliza sasa, moyo wako upatie furaha kwamba haya yatapita, magonjwa yatapita, dharau zitapita, kifo kitapita, tutarukaruka kama ndama. Sikiliza wimbo, mwambie Yesu najipanga kurukaruka, mwambie Yesu ninajipanga kupaa. Sikiliza wimbo.
Nani ataimba wimbo, wimbo, wimbo ule mpya, wimbo wa Musa na mwana kondoo kule mbinguni? Je, ni wewe? Je, ni mimi? Swali twaulizwa. Nani ataimba wimbo, wimbo, wimbo ule mpya, wimbo wa Musa na mwana kondoo kule mbinguni? Je, ni wewe? Je, ni mimi? Swali twaulizwa. Nani atakuwa na vinubi vya Mungu kwenye bahari ya kioo?
Imba, imba mpya wa Musa na mwana kondoo. Nani atakuwa na vinubi vya Mungu kwenye bahari ya kioo? Akiimba imba mpya wa Musa na mwana kondoo. Ni washindi wa dhambi tu, tutaimba ule wimbo mpya, wimbo wa Musa na mwana kondoo.
Ni washindi wa dhambi tu rafiki watakaoimba.
Tutasahau huzuni, shida zote, tukifika mbinguni ni furaha ya milele na Yesu. Ni washindi wa dhambi tu, tutaimba ule wimbo mpya, wimbo wa Musa na mwana kondoo. Tutasahau huzuni, shida zote, tukifika mbinguni ni furaha ya milele na Yesu.
Nataka nikuulize mchana wa leo tunapoenda beti la pili, una bahari yoyote inayokuzuia kuimba? Una jambo ukiimba ukalikumbuka unalia, unasema Bwana nisaidie, simama uanze kujongea hapa mbele. Una bahari yoyote ambayo imekufunga, ukitaka kuimba inakuzuia, simama uje hapa. Awe mmoja, wawe wawili, simama utembee hapa. Nataka niombe nawe mchana wa leo. Una bahari yoyote inayokutesa?
Wito wake Mungu wetu, tukimbie dhambi, tufae kuimba wimbo kule mbinguni.
Simama tu. Kama unasema Bwana nisaidie, simama tu mahali ulipo, anza kujongea tu mahali hapa mbele.
Mwenyeji wetu ni Yesu na mwalimu mkuu. Wito wake Mungu wetu, tukimbie dhambi, tufae kuimba wimbo kule mbinguni. Mwenyeji wetu ni Yesu na mwalimu mkuu. Ni washindi wa dhambi tu, tutaimba ule wimbo mpya, wimbo wa Musa na mwana kondoo.
Asante sana, asante sana.
Tutasahau huzuni, shida zote, tukifika mbinguni ni furaha ya milele na Yesu. Ni washindi wa dhambi tu, tutaimba ule wimbo mpya, wimbo wa Musa na mwana kondoo. Tutasahau huzuni, shida zote, tukifika mbinguni ni furaha ya milele na Yesu.
Ndugu zangu, nataka niwaambie neno hili tunapokwenda kuomba. Kuna wakati unaimba kabisa unasema na mimi nitakuwepo, ila moyo unakwambia huwezi kuwepo kwa zinaa hiyo, huwezi kuwepo kwa uongo huo ulio nao. Na wewe moyo unakuma unasema Bwana, natamani niwepo licha ya mapungufu yangu, natamani niimbe. Mchana wa nataka niombe na watu wa namna hiyo wanasema Bwana, kwa kweli kuna wakati nikiimba habari ya wimbo wa Musa na mwana kondoo, moyo wangu na dhamiri yangu inaniambia hauwezi kuwepo, maana wewe ni mwenye dhambi sana. Mchana wa nataka nikuweke mikononi mwa Bwana, uisikie sauti ya Bwana ikisema, mwanangu, nikabidhi mizigo yako. Kama unapatana katika hilo, hebu simama nikuombee. Hebu simama nikuombee. Kama unapatana nami katika hilo, ni watoto tu watakaobaki wamekaa. Ni watoto tu watakaobaki wamekaa. Nataka nikuulize swali jingine. Je, katikati yetu wako watu ambao kwa kweli wana magonjwa, kwa kweli kuna changamoto ambazo wanazipitia? Akiwaza hiyo changamoto anapoteza kabisa amani, hata nguvu ya kuimba inapotea kabisa. Mchana wa leo moyo wangu unaniambia niombe na watu wa namna hiyo. Huu wazi ulioko mahali hapa ni kwa ajili yako. Hebu tumia sasa nafasi hii, sekunde hizi chache, jonge hapa mbele. Kama yuko huyo mtu, kama yuko huyo mtu, moyo unaniambia niombe na mtu wa namna hiyo, lakini kama hayupo nitakwenda kuomba.
Kama yuko huyo mtu anayesema, Baba, kuna wakati nikiimba lakini moyo wangu ukikumbuka jambo fulani, majonzi yananijaa, machozi yanatiririka, nikitazama makaburi ya wapendwa wangu, nikitazama kaburi la mwenzi wangu, nikitazama kaburi la mke wangu, kaburi la mme wangu, kaburi la watoto wangu, nikitazama jinsi ninavyoteseka, miaka mingi sina mtoto kwenye ndoa, nikitazama hiyo bahari, Yesu nishike mkono. Moyo wangu unaniambia mchana wa leo, uilete hiyo bahari kwa Yesu Kristo. Uilete hiyo bahari kwa Yesu Kristo. Moyo wangu unaniambia mletee Bwana aliye na uwezo wa kubeba hayo majonzi. Unaimba ndio, lakini ni kweli moyo wako unakwambia wewe unatembea ni marehemu. Kansa imeshakula, kisukari imeshakula, virusi vya ukimwi vimeshakula. Unaimba ndio, sogea tu hapa mbele, bado nafasi ipo, sogea tu hapa mbele. Unaimba ndio, lakini moyo unakwambia, je, si wewe ambaye umeshafumania mwenzi wako kwa muda fulani? Umeshaachwa na kuachwa tayari. Ndoa iko kwenye mgogoro, hauna amani. Miaka ni 40 sasa haujaolewa. Wachumba wanakupita kama hawajakuona. Hawawezi hata kukusemesha. Bwana nalo neno la kutamka mchana wa leo kwa ajili yako. Tazama, wewe ni Bwana Mungu wa wote wenye mwili. Je, kuna neno gumu lolote usilo? Kama yuko mwingine aendelee kutembea aje mahali hapa. Imba, hakuna neno. Je, kuna neno? Kama liko jambo limekufunga kubwa sana, ukiliwaza moyo wako unaumia. Wewe ndiye ninakuita mchana wa leo. Nataka niombe pamoja na wewe. Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Rudia, je, kuna neno? Je, kuna? Imba kwa nguvu zote, maana Bwana hakuna neno linalomshinda. Bahari itapita, magonjwa yatapita, misiba itapita, wafu watafufuliwa. Imba kwa moyo wote. Neno gumu lolote usilo liweza. Yuko mtu mwingine anakuja. Tazama, wewe ni Bwana. Wakati hao wanaokuja wanapomalizia, huu wazi ulioko hapo msiuache, sogea tu mahali hapo. Tazama, wewe ni Bwana. Tena rudia, huku ukimwambia Bwana magumu yako. Labda unaona ni umasikini, kila biashara unaoiweza haiendi, unaijaribu haiendi. Umesoma ndio, lakini hakuna kazi. Ni kijana ndio, lakini hakuna ndoa. Usilo liweza. Je, kuna neno, kuna neno, kuna neno usilo liweza? Je, kuna neno? Je, kuna neno gumu lolote usilo liweza? Nataka niombe pamoja nawe mchana wa leo. Una bahari gani inayokuzuia kuimba? Una bahari gani? Wale mliopita hapa mbele, hebu shukeni nami magotini. Waimbaji mlio hapa mbele na wale tuliopiga hatua kuja mbele, hebu shukeni pamoja nami magotini tumuulize Bwana. Je, kuna neno asiloliweza? Tunatamani kuimba nyimbo za furaha.
Ni wiki moja tu halafu furaha inapotea. Ikiwa na uliyeko huko unao uwezo wa kushuka magotini, shuka nisikuzuie. Halafu bubujika mbele za Bwana, mwambie, ninaimba lakini nina msumari unaniumiza. Ninaimba lakini iko dhambi imenikamata. Ninaimba lakini kuna uovu umenifunga Baba. Ninaimba lakini unajua hata ndani ya kwaya hii kuna mtu ninazini naye. Ninaimba lakini unajua hata ndani ya kwaya hii kuna mtu simpendi kabisa. Bahari inayokufunga ni nini? Fumba macho yako tumuulize Bwana. Mwenyezi Mungu mfalme wa amani, leo ni siku ya kukuimbia Baba yetu, lakini ni siku ambayo tunakwenda kazini rasmi tukizindua mahubiri haya yaliyo mbele yetu. Mungu wetu wa mbinguni, umetuita kama watumishi wako. Wengine tuhubiri, wengine tuhubiri kwa nyimbo, wengine tuhubiri majukwaani, wengine tuhubiri kwa matendo yetu. Lakini angalia jinsi ambavyo bahari zimetufunga. Wana wa Israeli hawakuimba mpaka walipofika ng'ambo ya bahari ya Shamu. Watakatifu wako hawawezi kuimba hadi watakapofika ng'ambo ya bahari ya dhambi. Bahari hizi mbili zilizuia uimbaji. Mungu wetu, kuna watu wamepiga magoti hapa, mioyo yao inatirilikwa na machozi, mioyo yao inabubujika maumivu ya damu. Wanakuimbia ndiyo, lakini kwa kweli wana maumivu. Wakigeuka nyuma mapito yao yanaumiza. Wakigeuka kuangalia afya zao wanaumia. Wakigeuka kuangalia ndoa zao wanaumia. Wakigeuka kuangalia familia zao wanaumia. Ninakusihi Baba yangu wa amani, tusaidie sote tuliopo ndani ya hekalu hili leo, tukaimbe ng'ambo ya bahari, wimbo ambao utakuwa na maumivu tena, machozi utakuwa umetufuta. Hakuna mtu ambaye ni tasa, hakuna mtu ambaye ni mgonjwa, hakuna waliokufa tena, watakatifu wote wakiwa wamefufuliwa. Tunaitamani hiyo ng'ambo ya bahari. Kuna kikwazo kimoja tu kinachoweza kututenga na huo uimbaji: dhambi. Dhambi, Mungu wetu, nikusihi kwa namna ya pekee, kwaya zetu leo zilizokutanika mahali hapa zikumbushe kwamba dhambi ni kirusi kinachozuia watu kuimba. Ninaziombea kwaya zote zipaishe kwa uwezo wako, zikakuimbia duniani hata zikakuimbia makao ya mbinguni. Dhambi na kila ashiria vya dhambi, mazoea mabaya, mizaha na vitu vya ajabu vikafungwe kwa jina la Yesu Kristo. Watoto wako wakaimbe katika roho na kweli. Utubariki katika ibada ya leo. Wengine bahari yao ni magonjwa, wanaimba lakini wanaumia. Wengine bahari yao ni kukosa amani, wanaimba lakini wanalia. Wengine bahari yao ni kukosa ndoa, miaka inaenda hawaoni wenzi. Wengine bahari yao ni umasikini, kila wakijaribu hawaoni chochote. Tutie nguvu ukitukumbusha kwamba kuna ng'ambo ya bahari hizo ambapo mambo yote ya kwanza yatakuwa yamekwisha kupita. Neema yako iwe pamoja nasi. Pendo la Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu visitupungukie tangu sasa na hata milele. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba na kushukuru, amen. Mwenyezi Mungu awabariki sana wapendwa. Naamini ni kwaya ya Tumaini itakuwa ikiingia mahali hapa wakati tukipokea maelekezo kwa mzee. Hiyo kwaya ndiyo itakuwa ikiingia mahali hapa, na Bwana awabariki sana.